Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika.
Maadamu ana tatizo la kutokaa kwa mimba, atumie dawa hii. Sawa, tatizo lake kwamba mimba haikamata ishiki, yaani kizito imetoka siku mbili siku tatu.
Manake sasa, ama leo nimeona.
Sasa atumie dawa hii, maadamu ana tatizo hilo, atumie dawa hii. Tena hii dawa inafaa hata maradhi ya matumbo, maradhi ya nini, hii pia. Hii maradhi ya matumbo, si machango, mchango, si hii pia inafaa sana dawa hii. Sawa. Na ajifukize unga, ajifukize harmali, awe anajifukiza harmali. Harmali ile anaitwanga bila kuichunga, afu awe anajifukiza. Hii ikiwa yule mdudu wa shetani anamjia usingizini na hivi. Maana kuna mishetani mingine inakuja. Sasa grupu wa masubiana ndio wengi wanaopenda kuharibu mimba za watu wa masubiani. Ndio grupu wao kina masubiani, kina Maimuna wote kina Maimuna si. Na Maimuna shetani dume. Japo likipanda sasa mimi mwanamke ni nani? Dume. Na wewe huyo anamchikicha usiku. Maana shetani wewe Maimuna, wewe Maimuna dume. Kuna Maimuna yale mamemba yale dume. Kuna lile memba lao analiita si Maimuna. Sahibu rubu'i dunia anamuita khabithi wewe. Sahibu rubu'i dunia anaitwa. Hilo ndio kubwa lao. Maana wako watano yale mamemba zuamawa. Kuna Maimuna bano duyu. Kuna Maimuna Turabi, kuna Maimuna Sahabi, kuna Maimuna Ghamami, kuna Maimuna Khatafi. Watano. Hawa ndio zuamaa. Hawa. Sasa wote hawa Maimuna Banuhu ndio chameni wao. Maimuna Banuhu. Huyu yani huyu. Umeona?
Swali.
Naam.
Mwanzo na mchango alafu nitoe swali. Kwa sababu hapa mashallah hivi unazungumza ni vitu muhimu katika jamii yetu tuliokuwa nayo. Mtu atapouliza swala inabidi ujirejee wewe ili tupate faida ingie kwenye kesi.
Ndio.
Yule ambaye anakwenda kusikiliza akataka hivi vitu ajue swala gani nimuulize. Sasa swala langu mahali hapo unatutajia vitu kama hivi, siku nyingine tunaona kama uchawi.
Hawa mashetani.
Haya, ngoja kabla kwanza. Tunaona kama unatufanyia uchawi.
Ndio.
Sasa tunakwenda sisi kwa watu ambao tuna shida tofauti. Mtu anatutibu tu anatuambia tumia dawa hii au fanya hivi, lakini inaonyesha wazi katika akili yangu inaponiambia. Hivyo unapotaja ikiwa mtu hajajua hayo majina kama hayo, kwa hivyo hata kutibu kwake itakuwa kugumu kwa yule ambaye anatibu. Sawa au si sawa hayo
Endelea tu.
ndio hilo swala langu.
Ulisema na mchango si unatoa?
Amchango ndio ulikuwa swala lirejee upate kumjua, lakini swala liko hapo katika aolo taje mashetani, Mungu atulinde nao.
Amin.
Sasa sasa mtu leo unamwendea mimi na tatizo kadha kadha kadha, hajui hayo, sijui Maimuna Shafii, sijui Maimuna nani. Mtu anakutibu hajui, inaonyesha kwamba akili yangu inaniambia ujue hayo matatizo yenyewe uweze kumtibu mtu. Sasa je, bila kujua kama hivyo unavyozungumza wewe, huyu mtibuji ataweza kutibu au anatuondolea njiani tu?
Ujue kama anatibu mashetani, mashetani ndio sababu shetani hao wako group 70. Hao magrupu 70. Na katika grupu 70, grupu moja wamegawanyika makundi 43. Sasa piga hesabu 43 mara 70. Sasa kwa mtibabu wa mashetani lazima apitie fani ya mashetani, majini ayajue sana. Na practical aipate majini, na awe na siri pia ya kuyaona vile vile. Jini anaonekana. Katika Qur'ani aya huwa yarakum min haythu la tarawnahum ala aghlabiyya. Kikawaida jini haonekani kikawaida. Kama ilivyokuwa wewe mchawi anaweza kauza maandazi pale utupu wala usimuone. Lakini kuna vitu wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Sasa hivyo vitakufanya wewe umuone ibilisi, umuone shetani. Ukiwa Maimuna Banuhu umuone mwanga vile vile. Mwanga aweza kuja hapo usimuone. Utupu akaja. Kweli si kweli? Mwanga unamuona. Lakini ndio haonekani. Watu hawako wasomuona hamna, walikuwa wamuone hamna, wanamuona. Swap.
Fahamika kwamba lazima isome. Lazima hiyo. Kwamba pia inayajua yale magrupu. Grupu yale majina ayajue. Unaweza kujua pengine kwa dalili zile za nyingine za ndoto ndoto na nini, jue yale magrupu 70 yale yote. Yani ukae na watu wanaofahamu zile fani, yani usomeshwe. Kwa sababu yukhadhu alilmu min afwahi rijal, elimu huchukuliwa kutoka kwenye midomo ya watu, midomoni kwa wanaume chukuliwa, kwa watu wanaojifanya wale arbabul funun wale, ndio chukuliwa sasa na usijue zile. Hata mambo ya uchawi, unajua uchawi gani, uchawi gani. Kuna uchawi unaitwa buzulu. Buzulu watu wanapigana sana, anaoza mtu miguu yote mpaka ngozi anatoka, ule unaitwa buzulu. Na huu sana utaona unapigwa ika sehemu za Tanga, au wanatwangana sana hizi sehemu zile, ka sehemu za Kilindi kule ukenda, Kilindi Tanga kwenda wanapata Songwe, kwenda Songwe, ushafika we hatari kijiji kile ndio uchawi mkubwa huu. Wanapigwa sana huu. Pigwa ile basi mtu akaoza mwili mzima. Sasa unajua unafaa kwa njia gani? Kwa ile gomba unaliona wewe. Ndio tengenezwa ile kata kata kata. Basi likae kwa lile likioza ile unaoza. Sasa ukiziona zile aina pia za uchawi, yani uzijue, hii pigo fulani. Ushafahamu? Hili pigo fulani. Kwa hiyo sisi tutaenda inshallah kwa hatua, kwa sababu tunataka kuisaidia jamii. Na inshallah hayo yote tutakuja tutasomesha. Lazima tuyasomeshe magrupu yajulikane, hili grupu hili ni hili. Sawa? Lazima watu wajue, sababu tunataka jamii ijue. Tunataka tuache warithi. Na Mungu atujalie tuache warathi. Tutaanzia hapa na tutakuja tutafanya practical kama watu wako tayari, practical kabisa. Kama watu watakuwa tayari. Na mpaka uchawi huu unafanywa kadha kadha kadha, kwa hiyo kuubatilisha kwake ni hivi. Zongo pia ulijue linafanywaje zongo, mtu akamba tumbo, gani hilo tumbo. Ngoma ujue pia linafanywaje. Kwa sababu kitu ukishakijua unajua hichi ukiue kwa hivi. Kama buzulu, ile buzulu dawa yake ndogo sana. Kuna mtu anaitwa mpasua. Safahamu? Tumbo huyo toka ile mbali. Kufli ya mbali buzulu. Kuna ngoma mchawi hicho. Sawa. Sasa shetani pia mtu ayajue yale magrupu khabithi na yanawathakili watu. Sasa hao ndo Maimuna utasikia sahibu rubu dunia anaitwa. Hao ndo zuamaa katika hawa watano. Sasa alafu ukisikia kuna auladu bani Maimuna, yani ndo kizazi chao hawa. Kama grupu la 7 na grupu la 9, baba yao wote ni hao. Sasa kama Maimuna Khatafi ndio watu wanamtumia kwa kuiba pesa ndani ya majumba, mfukoni wewe. Lakini huyu sio kama si vijini njaa nipe halua. Huyu unafunga naye mkataba uso kwa uso. Na wote sio Islamu, maduba shaya. Kwa sababu kama huyu Maimuna wewe katika kumita kwake kuna mambo unayafanya, alafu eti mwisho unakuja sema wa illa takunu minasajidin. Hapo hapo kishaingia. Yaani kama ukuja utakuwa katika wenye kumsujudia Adam. Sasa ile sijida haitaki. Anakuja huyu. Sasa huyu Muislamu iraha iru, iraha iru, malugha kama hayo. Mfano tu haira hairu, haira hairu. Pigwa vitu vile ba. Pigwa kandari ile. Kandari sandarusi mea tusaila kina chumba kinatinga. Ba. Unafunga naye mkataba, nataka ukamtoe jamaa Bangkok umlete hapa. Pesa tu. Dinari 1000 nazo. Safi ndo wale. Sasa mazoamaa. Kuna kina Barkan, sahibu al-ajaib. Kuna madubasha hiyo. Kina Dahamushi hao madubasha. Tuachane nayo, hayana maana. Shafahamu? Sasa mimi zishakaa sawa hizo jamani. Nataka kwenda dawa nyingine. Zote? Haya, labda nifanye summarize. Kamun aswadi vijiko 3 unga, halutiti vijiko 3 unga, harmali vijiko 3 unga. Uchanganye na asali chupa moja safi, kisha usomee alhamdu 7, kursi 7, ama na rasulu 7, alkafiruna 3, ikhlas 11, yani ikhlas qul huwallahu ahad, na qul a'udhu bil falaq 11, na qul a'udhu bin nas 11. Thumma takula ala rizqi, kisha ule kijiko cha chakula kabla hajala kitu na saa ya kulala. Tumie kwa mtu mwenye matatizo ya kutoka toka kwa mimba, yani kuanguka kwa mimba.
Na vile vile ya maradhi ya tumbo, si machango na nini pia. Dawa hii nzuri sana kwa mama. Hata hii yule anayetoka toka rutubat alfarji, ule umaji umaji katika sehemu za siri. Mako wengine na ule umaji maji unaotoka katika sehemu za siri si najisi. Rutubati yani maumbile yake mtu kutoka si najisi. Acha ya madhi, si madhi, yani rutubati, maji maji fulani unatoka. Na wengi wanaingia wasiwasi hata kusali labda najisi. Tunaendelea na mada nyingine. Tunakuja waramul halq sasa. Vimbe ya koo hizi Matosisi hayo inaingia mpaka haya magoita, yote hii inaitwa auramul halq. Goita pia zinaingia, matosisi yanaingia, vimbe vimbe, mtu kuvimba kaamka shingo imejaa kwa matatizo. Sasa hii utachukua ataulia wewe. Taulia ni huu ambao tunaita mtunguja huu. Huu mtunguja, taulia huu, Shajaratu taulia huu mtunguja huu. Mtunguja huu. Mtunguja uchukua mizizi 11 huu. Mtunguja mti mzuri sana huu kwa mambo ya madawa. Mzuri sana huu. Lakini sisi tunaona kama takataka tu. Mtunguja mambo mzuri sana. Hata vidonda sugu mtunguja huu. Kama utaukausha ule ukautwanga ule unga wake nyunyizia. Unachukua mizizi 11 ya mtunguja. Mnaujua mtunguja? Haya. Na halutiti kijiko cha chai kimoja. Maji utaweka lita 2. Unachemsha hii. Inachemsha inapwaga. Ukishaipwaga hii unatakiwa usukutue na mpaka unabalighisha kwenye koo. Alafu unatema. Unasukutua tena, balighisha, unatema kama mara tatu hivi. Ufanye hivyo kwa siku mara tatu. Kisha utachukua sufa kijiko cha chai, maji nusu lita, unachemsha, utakunywa kikombe cha kahawa kutwa mara tatu. Matatizo ya uvimbe, goita, matosisi na mivimbe mingine inayokuwa kwenye koo au shingo. Ule mtunguja mizizi 11, halititi ya unga ile kijiko cha chai, maji lita 2, chemsha huu. Chemsha upwage, sukutua na ubalighishe. Almubalagha alikofikisha, unatema hii. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mara tatu. Kwa siku upate mara hizi tatu. Alafu utachukua na hii sufa kijiko cha chai, maji nusu lita, chemsha, kunywa kikombe cha kahawa kutwa mara tatu. Haya magoita. Kama goita tumia mwezi mzima. Goita. Tumia mwezi mzima goita. Kama ni vime vime simatosi, wiki yako siku tatu, wiki ndio tunatoka. Umefahamika hiyo? Ni urejee. Mtunguja mizizi 11. Mtunguja mizizi 11. Halititi au mvuje wa unga ule wa njano kijiko kimoja cha chai. Maji lita 2. Utachemsha. Unachemsha inapwaga. Unasukutua na unabalighisha mpaka kooni, afu unatema mara tatu, yani tema. Unafanya tena mara tatu. Ilopata uvuguvugu kidogo. Uvuguvugu kidogo. Alafu utachukua sufa kijiko cha chai yani kimoja, maji utaweka nusu lita. Uchemshe hiyo. Uwe unakunywa kikombe cha kahawa mara tatu kwa siku. Shafahamika? Tunataka kwenda mbele. Imekaa sawa naona? Sasa tunataka mtu atoke hapa kaweka kitu, yani uhakika kwamba kahifadhi vizuri. Na taalimu al-mutaalim anatuambia man kataba hafidha wa man hafidha farra. Yule anayeandika yule ndo anayehifadhi. Yule anajitia mimi bana kuliko kompyuta kahifadhi vinakimbia. Pale alisema lita moja nusu lita pale. Unaichanganyia nini vile? Kwa man kataba hafidha.
Man hafidha farra. Taalimu almutaalim hiyo. Fundisha hiyo hivyo. Naam. Utasukutua mpaka ipwage, uichemshe mpaka ipwage. Unasukutua unayabalighisha, lakini unafikisha mpaka kooni. Sawa? Yani ufanye kitendo hicho ufanye mara tatu. Unatema, alafu unafanya tena kiasi mara tatu. Na ufanye hivyo kutwa mara tatu. Kwa hiyo utapata kama mara 9 hiyo. Yaani kwa kitendo kimoja ufanye mara hizi tatu. Kwa siku mara tatu. Si hivi sasa hivi utabalighisha pa unatema, alafu unachukua tena, unayasukutua unabalighisha unatema, alafu unachukua tena, unabalighisha unatema. Si ushapata mara tatu? Sasa ufanye hivyo mara tatu kwa siku. Mfano, alafu utachukua tena sufa kijiko cha chai kimoja na maji nusu lita uchemshe, utakunywa kikombe cha kahawa kutwa mara tatu. Ile sufa sasa chachemsha ile maji yake, utakunywa kikombe cha kahawa kutwa mara tatu. Kwa mambo ya nini? Magoita. Kama goita uitumie mwezi mzima. Goita inavimba ile na vile inakuwa vijidudu. Na shida yake vijidudu sasa vinatoka kwenye sehemu za tumbo. Chango yale vidudu vinapanda na kwenda hospitali, tukaambiwa kuchane. Wakuchane. Na inarudi. Kwa sababu vijidudu havijafa hivi. Vijidudu havijafa. Sasa utakawe miezi yako miwili umerudi tena. Miezi yako mitatu umerudi tena. Uchane. Na siku hizi kuchana mradi. Tambua waye kama watu wanavyochana, mtu mwanamke anachana mara 6 eti mayoma, mara 6 7. Mayoma gani hayo bwana? Mayoma ni yale kumbe rutubatu fasida. Yanatoka kwa shubiri tu. Hayo mayoma si marenda machafu yale. Yale marenda machafu yanaganda mle. Basi kwa sababu watu hawana kawaida ya mwezi kujisafisha, kula haluli hamna au kupiga chuku. Kama anapiga shubiri hasa ipasavyo siku 21 mfululizo, hamna alibaki yoma wala manyama, hamna chochote. Hamna mayoma wala nyama choma, haibaki tumboni. Na kwenda mbele. Zimefahamika hizo? Au tufike hapo? Imefahamika? Imefahamika? Haya, sasa tunakwenda mzizi huo huo wa mtunguja huo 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 katika kubatilisha sihiri. Haya. Time. Adhana tayari. Huo mtunguja huo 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 kubatilisha sihiri huo. Chukua mizizi 7 ya mtunguja. Mizizi 7 ya mtunguja. Ubani dhukra punje 3, yani chembe 3 zile, ubani dhukra. Chembe zile kubwa kubwa kile, wastani kubwa kubwa, sio vile vidogo, kubwa kubwa zile 3. Maji weka lita 1.5. Chemsha hii. Chemsha hii. Mizizi 7 ya mtunguja, ubani dhukra punje 3, chembe zile, maji lita 1.5, chemsha. Kisha kunywa robo kikombe cha chai kwa siku mara 4. Mara 4 kwa siku. Kubatilisha uchawi, sihiri. Mtu karogwa, mashuru, karogwa. Aiza karogwa simwezi mkewe. Karogwa iza anateseka na maradhi. Kwa sababu ili utibu mtu maradhi alionayo, kama ni uchawi lazima kwanza ubatilishe. Ndio utibu. Ukiona huu ni uchawi, basi ubatilishe. Alafu ndo unafuata tena madawa mengine. Sasa mizizi 7 mtunguja, ubani dhukra, chembe 3, maji lita 1.5, chemsha. Ukishachemka huu, kunywa robo kikombe cha chai mara 4 kwa siku, kubatilisha sihiri. Aiza kama mtoto kalambishwa, Na kuna wengine wanga au mahabithi urambisha watoto wadogo. Sasa akafanya ule uchafu wake wala akachukua akamtia huko. Maana yule anamtia humu.
Sasa mtoto yule anafyonza huyo. Anauma mtoto kinakauka tu. Na hii kuachia achia ovyo watoto. Kuachia achia ovyo, kabebwa na huyu, kapelekwa wapi, kapelekwa wapi? Wako makhabithi kama hapo. Wakamrabisha mtoto anakauka tu. Utamaliza kristapeni zote. Mtoto ananyauka tu. Ananyauka tu mtoto. Utamaliza dawa zote, mara utambua pumu, mara utambua si homa ya mapafu, mara homa ya mbavu, kumbe jamaa kishalambishwa. Sasa ndio utamjua ile mara anachakua chakua mtoto. Vipovopovo vinatoka, unajua hapa hii. Sasa ikiwa karambishwa, chukua pamba, unachovya kwenye dawa hii, unamsafisha kwanza kwenye mafizi yote. Unamsafisha na ulimi unamsugua. Kwa sababu ule uchafu unawekwa humu. Sasa ule unaingia humu. Unaweka humu. Shatia uchafu wake ule khabithi huyu maluni huyu, umtie huyu. Mtoto anaathirika we. Mtoto mdogo achukui bana. Hawezi kabisa mbaya na chafu anaathirika. Utatibu mpaka nani? Kumbe kalambishwa. Watu makhabithi bana. Lambisha watoto wa watu, kumbe kazi yao ni hiyo. Yaani kuna watu hawana kazi, kazi yao ni hiyo. Mtoto wa fulani, pa anamkwamisha. Tena sehemu moja mtaani. Na wengine wanajulikana sasa mtaani. Wanajulikana sasa mtaani. Fulani yule au bibi fulani, mbaya kweli. Kazi yake ni hiyo. Sasa ikiwa kalambishwa ile, kwanza umsafishe kwenye mafizi mote. Kwa pamba unachovya au kitambaa safi, kwanza unamsafisha afu unamnywesha. Ikiwa kalambishwa wewe mpe kila mara unampa na kunywa. Basi anautoa ule uchafu wote unatoka. Huu mtunguja kwa kubatilisha sihiri. Sihiri inabatilisha bana. Aidha kwa sihiri kalishwa au kategewa kwenye kitu, inabatilisha sihiri.
Unarambisha kwa kutumia hiyo maji.
Nalambisha huyo. Mambo yao. Mabishwari. Yupo mtu kaa uchafu hiyo. Aipenyeza dole lake tu afa kalambisha mtoto. Ndio ufanye tu. Wewe unafikiri kwa mtu akilambisha alambishwa nini? Ndio vile tu. Sio kitu kingine. Ajichopeka dole huko afambisha mtoto. Ndio ile. Tena faster, yuko faster man. Sasa tibu. Hangaika, sindano zote atamaliza. PPF zote atapigwa. Na Kristapeni siku hizi hazina dozi, hata 40 anakungutwa mtoto. Pigwa tu, bado ndo haijamsaidia. Wewe daktari mzee haijamsaidia bado tunamkunguta tu. Pigwa tu. Madozi Kristapeni. Kumbe mtunguja tu. Na miti kama hii muhimu kuipanda mtu kwake nyumbani pia. Unapanda mtunguja, mzalia nyuma upanda kwako. Muhimu hii. Maradhi sio ya masiri siri, mtoto kalabishwa haraka haraka. Maradhi ya matumbo tumbo, kwa sababu hii tunguja hata maradhi ya tumbo tumbo, sio vichomi vichomi. Inaondosha. Miti hii dawa. Sasa sisi miti yetu wakaja Machina wakaja kutafuta. Kuna shirika moja hili la Kimarekani huja hapa katafuta madawa. Basi ule mti ule, wewe unaujua mti huu? Unaambia mti huu unatibu, pengine unayeyusha vijiwe ndani ya tumbo. Basi wale wanaochukua, yani unauzia wanakupa hata dola 1500, dola 2000 wale. Kijiti kimoja tu. Sasa wale hawajafanyia, afu wanapeleka kwao. Wanaofanyia research wakiona basi. Ndio watu wanaofanya masemina nini, wanailika watu wanaojua. Maradhi fulani nini? Maradhi fulani. Wewe utashangaa sisi tuna miti tele. Hamna nini? Tumepuzilia mbali. Haiwezi, tunafyeka fyeka. Miti kama hii ni muhimu kuipanda hii mtunguja, sijui msharifu. Msharifu pia muhimu ndio unaupanda kwenye nyumba huko, muhimu. Miti mingi tu muhimu kuipanda. Msharifu hiyo, mzaria nyuma pia otesha kwako. Mcheka na mbingu pia uweke kwako. Muhimu. Kuna heji ukifika nguvu zinapungua, sasa upate mcheka na mbingu unakunywa. Kuna miaka unafikiri ukishafika miaka 50 sawa na ulipokuwa na miaka 25 kufunga mabao. Haiwezekani hiyo. Kijana miaka 20 anapiga bao 3 4. Tunaona? Sasa wewe kwako upate mcheka na mbingu ili urejee kama kijana za kale za kupiga goli 2 3 cheleweshi. Papo kwa papo, piga pao hujakaa sawa, unaingiza bao la pili. Hujakaa sawa la tatu.
Unajilipa kakaa wewe kibao kimoja hicho mpaka kucha, alafu tena mwezi ujiwezi taabani, feni mpaka spidi namba 5 pia ili apate upepo eti mzee ainuke. Wapi? Sasa mchekana mbingu solution hiyo ya tatizo lako hilo. Mchekana uwepo unakunywa eji hiyo, sio uje udanganye danganye madawa hapa, sijui majani ya mpapai. Mchekana mbingu solution na ubani tuko tuliutaja huko. Sasa kama eji yako kubwa wewe unaupata japo kila wiki mwenye paa unaupiga huko ili urejeshe hali yako. Kuna kali sio kila mtu nguvu tu nguvu, mwingine lishe, mwingine eji vile vile. Eji pia mtu mwenye miaka 60 tofauti na kijana miaka 20 au miaka 18. Lakini unapokwenda kule mambo yana, lakini unapata mchekana mbingu unapiga, au unapata ubani dhukura ule uliousaga unachanganya na asali safi kwenye chupa, uwe unakula kila siku kijiko kimoja cha chai, uone bakora yake uone. Sio danganya danganya madawa tu. So, au kuna dawa moja ya mitishamba imetengenezwa kitaalamu kwa vidonge inaitwa chelated zinc. Pata vinani viwili tu kwa siku. Nini vidonge? Upate kila siku upige, unatumia mwezi mmoja na nusu. Chelated zinc lugha kitaalamu. Imetengenezwa kwa mitishamba hiyo. Hatari hiyo. Kisongo power hiyo ya uhakika. Kwa kesi gani kwanza? Maana tumetaja jumla nyingi zimeingilia. Mkuyati au sio? Unga. Unausaga ule, sio punje tatu, yaani utafuta ubani dhukura usage ule upate unga. Alafu changanya kama kwenye chupa ya asali. Unasagika ule. Unasagika bana. Changanya uone unakula kijiko cha chai kila siku. Au hata kijiko cha chakula kwa siku kula pop, kila siku wewe. Jiwekee, alafu uone utakuja kuniambia. Nalalamika tu hivi, sijui hivi. Amika bana, kijana anapiga goli moja. Hilo goli moja mashaka. Eti kijana akamwambia mwezi mzima mimi anakaa eti hawezi kupiga, nalala naye umekuwa dadako wewe. Piga sasa ishi sasa. Kwamba mimi hapa nimepata mtu Heshima nenda barazani ka mume wangu bana, ndio hayo hayo bana, piga hiyo. Sasa nini? Inakwenda hivi nani? Lazima iwekwe vitu hivyo, heshima iwekwe. Kama kana wenyewe kidotcom, ikishakuja kalala taabani. Kamata kamata ala hawezi lolote. Hawezi. Piga sasa aqlul mar'ati fi farjiha. Kilipo katika nani yake ni mamdharabahu maliha fa huwa sayyid. Anayempunguta vizuri ndio bwana yule. Piga. Nashangaa mtu ama na mke yule alikuwa analisha si na tajiri mkubwa, tajiri mkubwa ampi, amsugui vizuri. Chezea. Nashangaa eti kaenda kwa mkwezi wa mnazi ndo kamuoa. Shangaa vipi? Shangaa. Anajua kushughulikia eti. Piga wewe dakika zako mbili umechoka taabani. Pa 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 pa. Kashatapika mtu. Kungute sasa, angalau upate dakika 15 angalau. Naam bwana.
Wa kwanza kuja mchanganyiko. Maana pale kingine kuambia hivi. Akachukua ubani kutumia sindano na asali kule sindano unachanganya. Sasa mkwambia hapa ubani tupu mchanganye na asali. Mchanganye wapi?
Ubani dhukura. Kwamba nauliza unachukua kiasi. Ubani dhukura ule, unatwanga, unapata kama vijiko kama 7 hivi vya unga ukipata kwa chupa moja ya asali sawa sawa. Unga yani Kama vijiko 7 unachanganya na asali safi. Alafu unakula kijiko kimoja kila siku. Uone.
Yaani unachanganya chupa orange nzima.
Chupa ya orange nzima safi, lakini sio tafuta asali. Usije ukaona tu asali pameuliwa nyuki 20 wamewekwa juu ukajua safi hiyo. Sio. Asali katika safi. Kwanza asali safi sasa ukimwaga kwenye ardhi, sio ilivyo ile. Ina haiwi kama maji. Tenda pale pale. Sasa ukimwaga asali iko kama maji, kama umemwaga ndoo ya maji. Sio hiyo. Kwanza ya asali safi imwage kwenye ardhi kidogo, papo itizame. Inakuwa kama maji ile inatawanyika, tenda. Kwanza hiyo moja ya kuijua. Iko njia nyingine ya kuichemsha. Kaona ichemsha ile ikiwa feki na kauka tu ile. Inaganda yani.
Kichemsho, sababu asali haigandi unapoichemsha. Asali safi haigandi, itatoa povu kama maziwa vile anavyofoka juu, na wala haigandi. Lakini unaichemsha hilo linaganda, inakauka sasa, sio? Zamani watu walikuwa wanachukua kiberiti, si wanatia mle wanachova. Sasa wengine hiyo shira, afu anachukua asali safi anaweka kidogo juu. Sasa sisi utachovya na kiberiti unawasha kinawaka. Bado pia uje nani asali. Na asali za kuchakachua ni nyingi mno kuliko ya asali safi. Wala usiadaike mtu eti anauza asali 20,000, 50,000 supa, hamna. Lazima uhakikishe ni kweli kwamba ni asali safi. Sana. Sasa lazima tupate vitu kama hiyo, bani dhukura huo inaitwa hiyo. Cheka na mbingu huo, tuweke leo kula mtu pata ile kurejesha haiba yake. So mtu aje tuseme dawa, sijui nini, majani ya mpapai, sijui nini, anaweka pale anatumia. Yuko mmoja akatumia hivi dawa inayotangaziwa. Na msikiti ndio umekuwa sehemu kituo cha kutangazia madawa, si shafti bomba, sijui dawa za mkuyati shilingi 5,000 5. Basi watu watawanyika pale. Mmoja alikuwa angalau anapata pata japo kwa wiki mbili mara moja. Basi alipokula hiyo dawa aliyoambiwa kiboko, hapati chochote hata hiyo wiki mbili hapati. Hii dawa dawa. Hii ni dawa hii. Kwa sababu bodi yani inashughulikia miti shamba, haishughulikii ipo tu hewa pale basi. Hamna ile bodi haishughuliki pasavyo. Ipo. Wanakwambiaje kujisajili? Kwanza eti ili ujulikane wewe mtibabu utoe sijui 15,000 kitu kama hivyo. Alafu kila mwaka unaenda kujisajili wewe mimi mtibabu kila mwaka. Sasa tunaona upuzi gani? Si bora ende zake bara. Bara unatoa shilingi 10,000 miaka yako mitatu unajulikana kwamba wewe mtibabu tena. Baya bongo hapa kuandikia kile kikaratasi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kitengo cha Muhimbili cha mitishamba. Unapewa. Sasa nani chao hivi? Sasa kaambia nyinyi, nikawapendekeza. Nikaambia nyinyi hiyo ndoeni. Watu watakimbia, watu wanaweza bara. Ndio kule wakaandikisha kule wakapata. Sasa nyinyi wekeni mtu kujisajili kwa sababu mfano mwalimu. Huyu mwalimu kishasajiliwa. Mfano serikali sinamjua ni mwalimu. Umeona? Ni mwalimu au daktari, kishasomea, anajulikana daktari. Sasa kubwa labda ile leseni yake ndio yeye awe na renew. Umefahamika? Ana renew kwamba na maswali na nini sasa tutapeleka sika. Basi sisi tuna mambo. Sasa mtu anaona du kumbe yani hapa kila mwaka nipeleke 15,000 nyingi kubwa hiyo. Kubwa hiyo. Sasa mtu anakimbilia huko bara. Sasa mapato baada ya kuingia pale anapelekwa wapi? Kule. Sasa naakisha kwa mtu kule kicheti kimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitengo cha madawa herbal, maana yake clinic center Muhimbili. Sasa yeye atamkamata nani? Utamkamata, utaweza kumzuia, kumdhibiti? Akija atakuonyesha hiki hapa. Sasa na wewe ukitoka nacho ukaenda nacho kule atajitia hawakijui, maana ndo walivyo. China kule umepeleka umekuja. Basi mpaka uende Muhimbili au uende Bunda huko, yani zile hospitali zao zile. Alafu wao ndo wakupigie muhuri kwamba eti ndio ujulikane daktari. Kama wewe uje hapa moja kwa moja eti Abdul Malik. Cheka na mbingu tulitaja darasa lililopita. Darasa lililopita. Naye mcheka na mbingu hapo. Na unajua huyo? Sasa mcheka na mbingu ile nani? Mvunja chuma. Tulisema vipi? Chembe 21 Maji lita Nachemsha punje 21 zile ndogo ndogo.
Mzee Maliki anaingia kwenye maktaba hafiba, ingia kwenye maktaba hafiba.
Ishatajwa huyo mcheka na mbingu. Sawa? Sasa hizi ni vitu muhimu kuvitumia. Mtu kijana lazima upate vitu kama hivi utumie, ili ukikisha unapoingia katika uwanja wa fundi seremala unakuwa uharibu kitu. Wewe mpige wanaume dakika 2, sekunde 2 ushatapika kwa taabani. Nini bwana kung'uta ipasavyo. Sababu wanawake wengine wanachelewa ile kumaliza, chelewa. Mwanamke sasa wewe uwe kidume umkojoze hii. Unacheka.
Ndio kidume. Sherehe. Basi. Shamaliza ile basi kesho. Lakini wewe unamkuna kuna tu, unampaka vumba. Bado. Ndio maana tukataja zile halaliji aswadi mtu atumie zile ili kumsaidia ile. Awe anatumia, ikimaliza achukue tena, achukue tena, kaa kiasi mara tatu hivi, afu angalie vipi. Alafu vile vile labda kisaikolojia jifanye wewe unapoingia pale unadaiwa na benki, nyumba yako tena kesho kutwa inauzwa na vitu vyako vyote, na afu wewe mwenyewe unaenda jela miaka 20. Jifanye hivyo, yani mawazo hayo ili kupunguza wale munkari. Sasa utakuwa na deni, utakuwa na raha. Yaani pale wazi pale wewe unawaza kwamba wewe nyumba yako kesho kutwa benki inauza. Benki inafanya inauza, na ikishauzwa na wewe mwenyewe unaenda jela. Yaani jifanye hivyo wewe. Mchelewe kisaikolojia pekee kile. Basi utakuwa unapoteza ile nini? Utafika fika angalau dakika 5 dakika. Tunaendelea sasa. Hiyo kubatilisha siri mtunguja. Tunakuja mambo ya kuziba mkojo, mtu una haja zile mkojo, saddul bawl, Mkojo kwa utoki mtu au kama ukitoka vitone vitone vitone. Chukua majani 21 ya mkunazi. Mkunazi huu pale Raha Leo upo. Uko tele mara nyingi upo. Mara sehemu nyingi tu zipo. Huku mkunazini hapa upo ipo. Majani yale ya mkunazi yale 21. Chemsha yale. Maji lita 1. Majani 21 ya mkunazi. Shajaratu nabti ule. Uchemshe lita 1, kisha kunywa robo kikombe cha chai mara 4 kwa siku. Mara 4 kwa siku. Fahamika? Majani ya mkunazi 21. Tatizo la mkojo mtu kuzuia au kubana au unatoka toka vitone vitone vitone. Majani 21 ya mkunazi, maji lita 1, chemsha, kunywa robo kikombe cha chai kutwa mara 4. Unakunywa, kimaliza unajitizama hali yako. Napata kama wiki moja, kiona vipi wiki mbili, pata sasa wiki 3, tumie. Hata kama tatizo tena alipo ili kuzidi kusafisha. So majani ya mkunazi anasafisha. Vijiwe jiwe vile nini nasafisha. Ikiwa kuna vizuizi zuizi fulani nasafisha. Umefahamika hiyo? Majani ya mkunazi 21. Maji lita 1, chemsha, kunywa robo kikombe cha chai mara 4 kwa siku. Shafahamika eh? Ya tano, mwenye kukosa haja, na itakuwa ndio nani yetu ya mwisho hii. Kukosa haja mtu choo, haja kubwa, matatizo bana, au hata akenda choo kigumu, anaumia maumivu. Chukua uwatu kijiko kimoja cha chakula, halba, lakini hivyo sasa kwa dhumma ya he, hulba, yani uwatu kijiko kimoja cha chakula, na ubani dhukura kijiko kimoja cha chakula, zatari vijiko 7 vya chakula. Watu kijiko kimoja cha chakula, ubani dhukura kijiko kimoja cha chakula, zatari vijiko 7 vya chakula, na majani ya harmali 7. Majani ya harmali, kuna harmali za chenga na majani ya harmali. Sasa hapa majani ya harmali 7. Watu kijiko kimoja cha chakula, ubani dhukura kijiko kimoja cha chakula, zatari vijiko 7 vya chakula, majani ya harmali 7, maji lita 2. Unachemsha, halafu kunywa robo kikombe cha chai kutwa mara 5 kwa siku. Matatizo ya kukosa haja, choo, magesi, wariaha alghalidha, na gesi, namba magesi ndani ya tumbo, gesi. Watu kijiko cha chakula, dhukra kijiko cha chakula, zatari vijiko 7 vya chakula, majani ya harmali 7. Yani majani ya harmali 7, sio vijiko. Majani ya harmali majani 7. Na zote hizi unapata kwa jina majina haya ndio kuambia maduka lolote la madawa.
Kwa sababu hatutaji majina ya mafumbo, tunataja majina ya kufahamika katika jamii na kwa uza madawa pia yanafahamika. Sasa kuna majina unaweza kumtajia mtu hata uende kwenye duka la dawa hayajui. Kwa hiyo maji lita 2 unachemsha, utakunywa robo kikombe cha chai mara 5 kwa siku. Hizi kwa ajili ya tiba, mtu choo apate vizuri, au anakosa choo kabisa, au mambo pia ya gesi, gesi nzito, au ana acidity inamsumbua, atumie kitu hichi. Naam. Aha.
Swali langu liko hivi. Siku moja Mwalimu Mpana ninahadithia na ni Mwalimu baba yangu. Mungu alimjalia akaishi na shekhe mmoja maarufu kwenye Wale, Sheikh Salman bin Alawi. Anasema hapo msikiti gofu pale, yeye alikuwa na msikiti gofu kwake kule Kinondoni, sio wapi. Anasema alikuwa akizungumza zamani hii siku moja akisomesha wanafunzi. Sasa mara kaingia mtu, wao wako mbele, lakini baadaye walijibu wale wakasema, shekhe, mlikuwa mkuja kusikiliza darasa tulia, hapana watoto nziwa. Shekhe alikuwa anaheshimiwa, hawezi kuulizwa wako wapi. Kamalizwa darasa naye kesha. Sasa wale katika wale wanafunzi wake wakubwa baadaye walishatoka shamba kusali, wakamuuliza shekhe, sisi mlikuwa kuzungumza maneno hayo, ambia nyinyi kwa sababu hamna macho leo. Kwa kuzungumza hiyo mada ya mambo ya madawa, mambo ya mashetani.
Ndio.
Akasema huyu alikuwa kaingia jini. Ingia jini na kusikiliza ile dawa, lakini alikuwa hatulii. Kwa hiyo nilikuwa namshikisha adabu. Sasa shekhe, haya niliyasikia, nilibahatika kidogo, niko kwa umri wako kwa wazee.
Jini nimesema anaonekana.
Sawa, kuna jini anaweza kuingia msikitini.
Anaingia. Wapo humu tunao si majini. Wanakuja sikiliza darsa, wako waumini. Wako majini waumini na wako maafriti, wako mashetani. Jini anaonekana lakini kwa vitu. Hata kuna aya kama utasoma wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi liyakuna minal muqinin. Ile aya pia ina khawasi ya kuona hao viumbe. Ile aya ile. Kikawaida jini haonekani. Tunarejea tena. Yuko mmoja alibishabisha akapelekwa marikiti akafutwa hivi akazimia hapo hapo. Ati jini haonekani. Jini haonekani wapi? Nani kakwambia? Qur'ani inasema hivyo. Ndio kikawaida jini haonekani, kama alivyokuwa mchawi. Mchawi kama huna macho umuoni. Akakuuzia maandazi uchi na ukamuona ukaona paka, kumbe si paka. Umefahamika hiyo? Ukamuona komba, kumbe si komba. Lakini kuna vitu musakhirati sasa. Allahu alladhi sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'a minhu. Mungu ana vitu kavidhalilisha kwamba ukitumia unaona hivyo. Kwa binadamu kupaa hivi aweze, lakini Mungu sikadhalilisha ndege, watu wanaruka kwa ndege, wanaenda wapi wapi kwa ndege yani. Sawa bwana. Sasa mtu asipinge kwamba hivi yeye ibilisi ndio haonekani shetani. Kiaghalabia ile. Kiaghalabia ili humuone. Lakini utakapotumia vitu ambavyo Mungu kavidhalilisha kwamba hivyo ukivitumia unaona. Si kama kuna maradhi, lakini kuna vitu vya kuyadhalilisha ni maradhi ukapona. Na vile vile majini wanga unaonekana. Tena mtu hawezi akakanusha ile mtu ambaye hajui hata taaluma yake akasema kwamba jini haonekani. Hajui ya taaluma.
Lakini mwalimu
Tena wala asiseme mbele za watu. Sasa kuna watu wengine ni wakorofi, wanaweza wakamfaishia pale akaona maumbile ya watu akazimia, kama yule aliozimia nini hapo marikiti. Bishabisha yule akuwa na subra akampulizia, atakasoma yule akampulizia, mliza hivi alizimia pale pale. Unakutana na jitu pale, unakutana na jitu lina mapembe, jitu lina sura kama nguruwe. Wewe utashtuka. Shtuka utakimbia. Wewe mwanga anakimbia akivaa mekaniki yake ile na masiza aliyoyapata. Kuna ile. Kuna watu sasa watu wasibishe tu vipi? Sasa kikawaida jini umuone. Tutakwenda wewe hivi tutapita umuone jini.
lakini mwalimu tunahitaji ni Mungu pia.
Ndiye ndio cha Mungu eti. Sasa utachezea mashetani cha Mungu una. Itakupindua. Sasa ndio akasema pia ni muhimu kupata vile vitu vya kudhalisha kuyaona. Unaweza kwenda kwenye nyumba. Nyumba ile pengine kuna watu pia wanakutegwa, kuna watu pia wanakutega. Nyumba ile shetani imekaa ile. Unasema shetani ile kubwa sasa. Si utairisha wewe, ambia jamani kwa leo tutakuja siku nyingine, si utakimbia. Umuone ndio unanaswa vibao sasa. Mganga kaanguka kwa sababu haoni.
Ndio hiyo. Sasa yule pia itakusaidia huyo. Unaweza kwenda usione kuna mambo majaribu haya. Nafanya majaribu haya. Kuna mara moja sisi tulikwenda zamani Dar es Salaam, si yule ulikuwa kama mwaliko. Yuko mtu akasema nipeleke safari yetu. Sasa nilikuwa mimi na mwenza jumla watatu yani. Tulikuwa watatu. Mimi nilikuwa na safari yangu, mimi nilikuwa naelekea Tanga. Nilikuwa kipindi kidogo miaka kama ya 95 ile naelekea Tanga. Nilialikwa na wale Tamta kwenda pale Tamta 94 ile tena, wakati mwenyewe Muhammad Ayubu marehemu yuko hai wakati ule, Muhammad Ayubu na yuko hai, nilipata mwaliko pale nikenda. Sasa wale tukakutana na wale, bana na rafiki yangu huyu mwalimu wangu nataka kwenda Msasani, kaitwa sasa nakuomba nawe uende. Nikamwambia mimi lakini na sisi tuna safari ya kwenda Tanga tena kwa gari yetu tu binafsi ya huyu mwenzangu. Kwa hiyo ustadhi, tutakwenda, tutaenda pale tupeleke, tutakwenda zetu Tanga kwa gari, tunakwenda sisi hata saa 8 saa 10 sisi tutaondoka tu. Kwa hiyo mimi nikamwambia mimi naelekea zangu Tamta Tanga, wamepata mwaliko pale Tamta kwenda mara moja kubadilishana mawazo na nini. Akaambia basi na sisi tunakwenda, huyu anakaa Makorola na sisi tutakapofikia hapo Makorola. Kaambia sawa. Sasa madamu kuna usafiri wa bure afu moja kwa moja, basi tukaenda kule. Sasa huyu bwana yeye kaitwa kwamba aende akasome, yani huyo mgeni sijui mimi namjua huyu, aloniambia sasa huyu gari anayo mwalimu wetu huyu, naye pia atakwenda huko Tanga huyu. Sasa mimi namjua mwingine, yule mwalimu simjui kama yeye ni mwalimu na ni wala sikujua ile safari gani. Tukaenda zetu Msasani. Msasani kaingia pale, sisi tukakaa pale kwenye makochi na nini, kaletwa itwa juisi kanywa. Sasa yule bwana akaingia huko chumbani, kaleta vitu vyake. Sasa si baada ya kumaliza akaja pale, vikaletwa vitumbua vitatu. Sasa kumbe mle ndani yule yuko bibi mmoja akasema si alikuwa anampima yule bwana. Vitumbua hivi vitatu bwana. Kitumbua kimoja kinene, vingine vidogo. Kwenda pale vikasogezwa. Sasa nilipoona vile sasa hapa siri. Sasa yule jamaa yule mwalimu wake akachukua kile kinene. Sasa mimi nikamtizama. Sasa nataka kukitia mdomoni, nikamwambia da, usikile hichi. Mimi nikakiputa hivi. Sasa yule bibi akakasirika sana hivi. Akaambia adabu, wewe huyu unamjua, unasema sijui ustadhi anatoka Zanzibar, mbona anafanya hivi ananikuta? Nikamwambia wewe huoni? Sio kitumbua hicho. Sio kitumbua vipi macho? Nikamwambia sio kitumbua, wallahi si kitumbua hichi ninakwambia. Yule kabida shangae. Nikaambia lete chumvi. Sasa tukafanya nini? Nikaambia ikaletwa chumvi. Chumvi kwa sababu inabatilisha ile. Tukatia kwenye maji yale tukabadilisha. Weka ile basi wakatukafunza. Kaambia umeona ungetia ndio kufuli mbali. Akashangaa sasa, nashukuru yule bibi alikasirika sana mle ndani. Ile nyumba sio inasemekana alikuwa watu wale wenyewe wale wanamtuhumu yule bibi yao kwamba ni mtu mbaya. Sasa alikuwa hataki ile kwenda kama kusomewa ile nyumba, anakuwa anakataa yeye. Hasa vitisho, hasa wale wajukuu ndo akatumia njia ile. Nikamwambia wallahi hii sio. Ngoja sasa chumvi ile ilipoletwa kasomea ile wa wahaina ila Musa na chumvi ile na ndimwe. Kakumbuka kakamulia ile tukamwagia ile. Basi funza bana ile tumbua. Funza ama funza. Sasa yule bibi alisema sasa ndio wewe mtaalamu wewe. Kuona huoni. Ungekwenda na maji leo. Umeona ile umeona mafunzo. Umeona akasema khair tukaondoka. Sasa ndio yani vitu ikawa nimesherehesha hii. Yaani kwa lazima. Kwa hiyo dhikri ni muhimu. Sio kwamba uogope ni kumsaidia mtu mwenye shida au usiogope tukakuogopa kuroa. Fanya wewe kazi yako kwa ikhlasi. Utafahamu dhikri uwe unasoma kinga hizo kul wallahu kul falaq kila siku. Ikhlasi bali. Nia na amali njema hizo swala tano Mungu atakulinda.